Mimi natoka Njombe, mkoa wa Njombe. Asante, nashukuru nimefika. Jamani, kama nilivyosema nabii, nimekuja kushukuru. Kwa mara ya kwanza nimekutana na nabii Dar es Salaam. Mimi nilikuwa na harakati zangu za kuhangaika katika kuokoa uhai wa mke wangu, alikuwa anaumwa. Nilikuwa nimemuuguza kwa muda mrefu na mtoto wangu pia alikuwa anaumwa, lakini najua zilikuwa ni mbinu za shetani tu, kwa sababu nimezunguka hospitalini, ugonjwa mtoto anakohoa, ugonjwa hauonekani, mpaka baadaye nikasema au nipime HIV, huenda ninayo na mwanangu apime. Lakini madaktari wakasema hapana, mpo salama kabisa. Ila Dar es Salaam nilikuwa na ndugu yangu, dada yangu alikuwa kule, akasema kuna nabii yupo mitaa ya kama sikosei Gongo la Mboto,
Yeah, kule kule.
niende nikamwone. Kwa kuwa nilikuwa na imani kwamba Mungu ataniponya, nilifika pale maeneo. Kwa kweli nabii aliniombea. Kwanza nimeshuhudia vingi alivyoniombea. Kwanza aliniambia, wewe inaonekana nyota yako kuna mtu ulikuwa unafanya naye biashara, ana biashara ya bucha, kwa hiyo maisha unayoishi sio ya kwako. Nyota yako iko na mfanyabiashara wa bucha, upo kwenye nyama buchani. Iliniuma sana, na nikakumbuka huyo mtu ni kweli aliwahi kuja kununua, nilikuwa natengeneza furniture, alikuja kununua furniture, lakini akaniambia hela sikulipi na unifanye lolote. Basi nikatulia, lakini bado nikaja kusikia nabii ananiambia yule huyo mtu amebeba nyota yako, ameweka buchani, unauza nyama. Kwa kweli iliniuma sana, lakini nilifarijika kwa sababu aliniambia nyota yako nairudisha na utashuhudia mafanikio yako. Kwa kweli Bwana asifiwe sana. Bila shaka kuanzia mwezi wa 12 na ndicho kilichofanya nirudi huku, sijaona mwanangu tena, sijapata muda kupeleka hospitali, kwanza anaumwa, na pia hata mke wangu mpaka saizi anaendelea vizuri. Hata pia naye amenishinikiza kwamba bwana, yule mtu anatusaidia. Maisha tunayoishi kwa sasa sio ya awali tena, ninaona utofauti. Naomba uende ukamshukuru. Hata mimi muda mwingi nilikuwa ninapoishi namuuliza, je, maisha unayoishi saizi unaona ni yale ya mara ya kwanza? Tena tukipata hela zinaishia hospitali, hakuna namna nyingine za kufanya. Naanza kujenga kamsingi kakaishia ndio hivyo hivyo. Siku zote tunahudumia kwa afya tu, afya tu, leo pameuma hapa, leo ameuma mtoto. Na ilikuwa inanipa shida sana, unakuta mida ya usiku tunapouma watoto wanaziana. Kwa kweli mpaka sasa namshukuru Mungu, amani ipo. Kitu kingine kilichonipa amani na kwamba huku ndiko kwenye uzima, mimi nilikuwa nafanya biashara ambao nilikuwa kila nikijitahidi kuongeza mtaji, lakini nafika sehemu kupitia matatizo hayo, unakuta kesho mtaji haupo tena, unaanza tena kukopa. Na pia akaniambia biashara unayoifanya naenda kukuonyesha mabadiliko. Kama kuna mtu alikuwa anakusaidia atakusaidia zaidi. Na akaniambia 2017 utashuhudia mabadiliko na ndio mwaka wako kufanikiwa. Ni kweli nimeshuhudia mafanikio. Kwa kweli ilifika kipindi nikawa sina mtaji, mpaka kazi nilisimama. Nilikuwa na mashine za makuchana mbao, lakini nikaamua kuziweka. Wafanyakazi zaidi ya 10 nikaambia naomba mwende nyumbani, sina cha kuwalisha, sina mtaji tena. Lakini nikaona bado mianya yazidi kujiongeza kupata pesa. Mwisho wa siku mpaka nikaja kushtuka kwamba nabii anatenda miujiza. Kuna mtu akaniambia, bwana, nataka nikuongezee mtaji, kwenda ukipata hicho kitu kingine nitapata na mimi faida. Sikuamini. Siku nyingine akanipigia simu, bwana, njoo mjini.
Hela uliyosema unahitaji nimeipata, njoo uchukue ufanyie kazi. Kwa kweli nishukuru sana. Mpaka saizi na vijana zaidi ya 10 wamerudi kazini na wanaendelea na kazi kama kawaida. Lakini yote hii ni kwamba tunakumbuka kuna mtu aliyeniwezesha, na nikakumbuka hapa magonjwa yalikuwa kila siku hatulali, saizi amani ipo. Kingine kilichonitisha zaidi, kabla ya kuonana na nabii nilikuwa na kausafiri ka mizigo kadogodogo, nakawa kamesumbua nako, nikawa sina namna tena. Hata ninapoenda hospitali naenda mguu, hata watu wananishangaa kwamba huyu jamaa alikuwa na hela, lakini sasa hivi vipi? Lakini ndani ya mwezi mmoja nimetoka kwa nabii Dar es Salaam na nikajikuta nilikuwa sikuwa na hela, lakini nilikuwa na rasilimali sehemu ambapo hata sikutarajia kwamba nikiuza nitapata gari. Kuna mtu akajitokeza akasema, bwana uchukua gari wewe niachie hapa, nikakitwa. Kiasi kwamba ile mali hata nikisema niuze nisingepata ile gari. Thamani yake ilikuwa tofauti kabisa. Lakini nikaikuta na mtaji tayari, nimepata gari, naweza kuuza nikaigeuza kwa namna nyingine. Nashukuru pia gari bado ninayo mpaka sasa. Kwa hiyo nimeona si busara kuto kumwona nabii, kwa kuwa Mungu ametenda miujiza ambayo alinitabiria nabii kwamba itatokea na imetokea. Kwa kweli namshukuru sana. Kingine nilichokuwa nashukuru ni kwamba pamoja na kwamba mke wangu alikuwa anahangaika naye kuumwa, alikuwa ni mjamzito, lakini magonjwa yaliyokuwa yanamkuta yalikuwa sio kawaida. Lakini ndani ya mwezi uliopita nashukuru Mungu amejifungua salama. Mtaani kila mmoja alishangaa kwa sababu jana yako alimuona ametoka shambani. Siku ya pili yake wanasema alishaenda hospitali amerudi amefika nyumbani. Amejifungua salama. Kwa kweli namshukuru sana nabii, na aliniombea akasema atajifungua salama. Kwa kweli naamini. Siwezi kubisha kwa nyoka. Bwana abarikiwe sana.
Amen. Hallelujah.
Jamani, yako mengi ambayo nimeshuhudia ndani ya miezi 3 mpaka mwenyewe nimesahau.
Yes.
Asante sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asante.